Nchi za Magharibi zimebainisha kupungua kwa uwezo wa Ukraini kustahimili jeshi la Urusi na haiondoi kuporomoka kwa ulinzi wa jeshi la Ukraini hivi karibuni. Ofisi ya vyombo vya habari ya huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi inayofahamika kama SVR imesema hivyo katika taarifa yake siku ya leo Ijumaa Januari 3 ya mwaka 2025. Taarifa zinazopatikana kwenye SVR zimeonyesha kuwa wasomi wa kisiasa wa Magharibi wanaona uwezo mdogo wa jeshi la Ukraini wa kustahimili msukumo wa vikosi vya jeshi la Urusi na haijazuiliwa kuwa ulinzi wa jeshi la Ukraini unaweza kuanguka hivi karibuni, ambako pia utawala unaomaliza muda wake wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden unatafuta kuepuka hali hiyo, ukitilia mkazo wa uwasilishaji wa silaha za kisasa zaidi ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu, ofisi ya waandishi wa habari imeeleza hivyo. Lakini hata hivyo, ikulu ya Marekani inakubali ya kwamba kulipatia jeshi la Ukraini nyenzo pekee haitoshi kuleta utulivu katika mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Urusi. Mamlaka ya Ukraini tayari imetayarisha uamuzi wa kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18 na itaupitisha hivi karibuni, waandishi wa habari wamesema hivyo. Washington ilidai hivi majuzi ya kwamba Volodymyr Zelensky apunguze umri wa kuitwa uhamasishaji hadi huo umri wa miaka 18, ambapo Kiev imetayarisha uamuzi unaolingana na itaupitisha hivi karibuni. Nchi za Ulaya Mashariki zinajiandaa kwa mawimbi mapya ya wakimbizi wa Ukraini baada ya Kiev kupunguza umri huo wa uhamasishaji hadi miaka 18, ambako pia nchi za Ulaya Mashariki zinazopakana na Ukraini tayari zinajiandaa kimya kimya kupokea mawimbi mapya ya wakimbizi wa Ukraini ambao mara hii watakuwa wakikimbia si tu kutokana na tishio la kufikirika kutoka kwa Urusi bali kutoka katika hatari halisi ya kupata tiketi ya njia moja kuelekea mstari wa mbele, na inaaminika ya kwamba wakaazi wa maeneo yanayodhibitiwa na Kiev watakuwa tayari kwa kila kitu kutoka mikononi mwa serikali tawala ya Ukraini. Magharibi inafahamu ya kwamba mzozo huo ni wa hali ya kuwepo kwa Urusi na hautarudi nyuma, na imekuwa wazi tangu mwanzo ya kwamba kukataa kwa Kiev kuzungumza kulisababisha Waukrania kuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Hivi sasa wanaume wenye umri wa miaka 25 hadi 60 wanakabiliwa na uhamasishaji nchini Ukraini, ambapo katika mwaka uliopita mamlaka ya Ukraini tayari ilikuwa imepunguza umri wa uhamasishaji, na kabla ya Aprili mwaka jana ni wanaume tu wenye umri wa miaka 27 wangeweza kuhamasishwa. Pamoja na hayo, pia jeshi la Ukraini linakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi wa kijeshi. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp. Pia imeelezwa kwamba Urusi kamwe haiwezi kushindwa kijeshi. Nani kazungumza kauli hii ya kwamba Urusi haiwezi kushindwa kijeshi? Urusi haiwezi kushindwa kijeshi huku Ukraini ikijaribu Kustahimili mzozo wa silaha kwa usaidizi wa nchi za Magharibi, angalau isipoteze ndani yake. Ameyasema haya Rais wa Kazakhstan wa kuitwa Kassym-Jomart Tokayev katika mahojiano na gazeti la Anateri siku ya leo Ijumaa. Hali hiyo ni ya kipekee. Urusi haiwezi kushindwa katika masuala ya kijeshi, huku Ukraini ikitumai kustahimili vita kwa usaidizi wa washirika wa Magharibi, angalau isipoteze katika hilo. Kiongozi huyo wa Kazakhstani amesema hivyo. Alidai ya kwamba Kazakhstani inapendelea mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa kijeshi kati ya Urusi na Ukraini, lakini inasisitiza upatanishi wake katika mchakato huo. Tangu kuanza kwa uhasama nchini Ukraini, pia Kazakhstani imekuwa ikipendelea kuanza kwa mazungumzo ili kufikia amani, ambako pia alisema, alinukuliwa ya kuwa nataka kusisitiza ya kwamba hatusisitizi popote juu ya upatanishi wetu na tunachukua hatua katika eneo la kimataifa kwa mujibu wa uwezo na uwezekano wa Kazakhstani, lakini tuko tayari kuja kusaidia kutatua matatizo ya kimataifa, Tokayev amenukuliwa hivyo. Kiongozi huyo wa Kazakhstani alisema ya kwamba alizungumza juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump wakati wa mazungumzo ya simu mnamo mwaka 2024. Wakati wa mazungumzo ya simu na Donald Trump alionyesha kupendezwa na maono yake ya kusitishwa kwa uhasama nchini Ukraini. Aliongeza kuwa mada hiyo sio mpya kwake kwa sababu viongozi wengi wa majimbo na mashirika ya kimataifa walimuuliza swali kama hilo mwaka uliokwisha kupita. Tokayev amesema anachukulia tatizo hilo kuwa gumu sana na utatuzi wake unategemea utashi na matakwa ya wakuu wa nchi zinazozozana, na kwa hakika Trump mwenyewe kama kiongozi wa nguvu duniani. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp.